Ndugu mwenyekiti na katibu wangu wa mkoa, kama ulivyosema ziara yangu, unajua sasa hivi ukifanya ziara watu watakufikiria unataka kupanga safu, tafuta kura, kampeni, lakini sio. Ni wajibu wetu ambao bado tuko kwenye madaraka katika kipindi hiki cha uchaguzi, katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi, kuanza kuelezana, kusemezana, tunaendaje ili tufike 2024 tukiwa salama, 2025 tukiwa salama zaidi. CCM oyee! Tunajiandaa chama na jumuiya zake. UWT tunajiita jeshi kubwa, na wote tunajua maana ya kuwa jeshi. Lazima tuende pamoja, tuvute pamoja kwa upendo, tukimsikiliza yule kiongozi wetu anatoa amri gani. Jumuiya ya wanawake, ningependa na ndio maana zunguka, tuwe mfano wa kuigwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, kwamba uchaguzi wetu umeenda kwa haki na salama na usawa. Lakini nimeambiwa kwamba sasa kuanzia kata, nafikiri chama na jumuiya, fomu zile hazitagawiwa na mwenyekiti wa kata, bali atateuliwa mtu, kamati ambayo itagawa zile fomu, kwa sababu kumetokea vurugu katika baadhi ya kata. Chukua wewe, hapana, fomu zinaisha, mshindi mwingine asichukue. Hiyo sio haki. Mtu akiamua kuchukua fomu ameamua kwa ridhaa yake, kwa nini wewe umkatishe? Kwa hiyo kama ni hivyo, mimi naomba iwe hivyo, fomu zitolewe kwa haki kwa kila mtu aliyejisikia kwamba anatosha kwa fomu ya kugombea. CCM oye! Na sisi wapiga kura, majukumu yetu ni makubwa. Kama nilivyowaambia, tunajiandaa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na serikali na uchaguzi mkuu 2025. Lazima twende na viongozi wenye maono, lazima twende na viongozi wenye maamuzi, yakiwemo maamuzi magumu. Lazima twende tukiwa kitu kimoja, UWT, je, Jumuiya ya Wanawake Tanzania au UVCCM au Jumuiya ya Wazazi na chama chetu, ili twende kama jeshi. Tutakapohitaji kupigana, tupigane tukiwa kitu kimoja. CCM oye! Au niwasubiri wanaoongea wamalize alafu niendelee? Haya, twende pamoja.
CCM oye!
Lakini lazima niyaseme haya ambayo nimeyasema kila mkoa, kwamba naomba tusianze kuhangaika na safu, makundi, tukiangalia watu wa 2024, 2025. Niwaambie kitu hivi, unapoandaa safu unajua kwamba Mungu atakuweka mpaka tarehe 20 mwaka huo. Wewe umeshaongea na Mungu, hilo la kwanza. Lakini la pili, hivi unaweza ukapanga safu kuanzia sasa hivi ukafika nayo 2024, 2025, utashukia safu ishaparangana, ishaenda kwa mwingine, na wewe umehangaika kuiandaa. Tusipaniki na chaguzi. Wenyeviti wenzangu wa kata, wenyeviti wenzangu wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, turelax, mrelax kabisa. Kwanza mpaji ni Mungu, hilo la kwanza. Lakini la pili, kitakachokubeba ni kazi yako ya miaka 5, sio hiyo safu ya kuanzia matawi, ni kazi yako ya miaka 5. Na kila mmoja kuna kitu alichofanya, kila mmoja ana kitu alichofanya. Anza kukiandaa ni kipi, anza kukiweka kwenye maandishi. Mimi taarifa yangu naiandaa, utakaokuja mkutano mkuu itasomwa, naiandaa, ndipo nilivyofanya, lakini ndipo nilivyoshindwa. Hata nyinyi kuna ambavyo hamkuweza kutimiza. Ndio binadamu na ndio uongozi, ndio changamoto. Wakati mwingine huwezi kuwa 100% perfect kufanya yote yale ambayo uliahidi. CCM oyee!
Kujiandaa. Lakini wale wanaokuja tusibezane na wale waliopo. Usianze kutafuta watu wa kuwasema vibaya, ikiwemo matusi, huyo yuko hivi, huyu yuko vile. Sauti yangu mimi mwalimu, uende mkaendelea kusikia, si ndio jamani? Ndio. Nilikuwa mkao mmoja wakasema, mama katibu wangu sasa huyu uliyemleta ameanza kutafuta wagombea wengine. Nikasema ya Rabbi, huyo ni katibu. Nashukuru makatibu wako hapa, mimi nawaamini hao makatibu wote nawafahamu. Hivi nani hamfahamu Megero?